Hapa hivi kwenye huko jikaze, uenjoy kila kitu kyote kiuko nakyo. Iko hivi mu maisha nishakia gundua kitu kimoya, Haupashe teseka juu upate kila kitu. Hii ndio mimi nasema, kama unasema uenda tafuta pesa, auende teseka, uenda tafuta mako uenda enjoy juu kipate. Ndio kwa maana mimi maisha yangu nishacha vile vya kuogopa au vya kusema oh maisha ni komba, maisha ni vita bongo, maisha iko vita. Vita iko ndio mwa akili yako. Maisha iko kisi iko, ukienjoy na kuenjoy, ukifurahia na kufurahia, ukichukiza na kuchukiza. Ndio hiyo. Ndio kwa maana unapaswa kuwa jikaza pale kwenye huko, una enjoy life, unafurahia maisha. Hakuna vitu ya kutisha. Sasa mimi niko hapa hivi, mie hata napata kidogo napata mingi, ni kuenjoy maisha. Juu maisha vile enjoy iko. Juu kama ujipatie furaha, ajikubali gisi huko. Hakuna mtu mwingine matakia jikubali fasi yako na matakia kupatia furaha fasi yako kama wewe peke ujipatie furaha. Ndio maana enjoy kila pain, enjoy kila moment, enjoy kila kitu kyote, kwa sababu maisha iko gisi. It is what it is. Nasikia ndio ajikubali gisi huko, furahia siku yako ya leo, be blessed, furahia, bariki siku ya leo, kuwa mtu mwenye happiness, kuwa mtu mwenye furaha, jikubali, kwa sababu kama ujikubali utapenda nani mwake jikubali fasi yako. Ndio mie nishakielewa kitu kimoja, maisha ni kufurahia maisha kila siku, ni kuenjoy kidogo niko nayo kuliko nayo, ni kuenjoy juu sina competition na mtu. Mimi nikiona mtu mwanaresie naona maana kila kitu kinawezekana. Unasikia? Kila mtu anaishi maisha mazuri, mimi najua mimi ndaweza ishi maisha, na mimi ndaishi maisha mazuri juu kinawezekana. Na depend tu na moment na time, kila kitu kinawezekana. Ndio maana huko kwa mtu ashaka pale kushakia, oh maisha yangu iende hivi, maisha yangu iko hivi, ya ile ni yako. Ni baki na shi tuna enjoy kila moment, kila time tuna enjoy, tunaifurahia. Hatuna saa kuregretter. Sina haja ya kuwa na competition na mtu fulani, sina haja ya kusirikia mtu, sina haja unipe uache. Mimi najua mimi ni Mungu, kwa sababu nafanana Mungu. Mungu aliumba kwa mfano wake na niishi ndani yangu, niko juu yangu, niko mbinguni, niko naniona kila siku. Nikimlomba mkate ni babangu, nikimlomba mkate sharti anipatie mkate, hata nipatie vya mbaya. Ukitia ile mind yako, kila kitu kinarahisika. Unajitosha tu comparison tu mwa akili yako, unajitosha tu kufananisha maisha yako na mtu mwingine, ile utakuwa na kila kitu kinawezekana. Ndio kwa maana mie siogopi tena life na ikubali gisi iko. Naacha kuwa sema seo mnakata tamaa bo. Mimi siseme vile juu sina kisu ya kuikata. Kila kitu kinawezekana. Na kuendeka maana yake akikuwa kyangu. Kikiliendeka ndio silikuwa vile. Bro, kuwa mtu moko positive kile itwayo leo, enjoy, enjoy furaha, enjoy maana enjoy pain, enjoy furaha, enjoy maumivu, enjoy kila kitu. Unataka maisha itakuwa bomba, maisha itaisha. Kama utakuwa mtu wa kuwa na enjoy, umekuwa mtu wa kwenda muvito utaona, umekuwa mtu wa kuhuzunika utaona, umekuwa mtu wa kuenjoy furaha, kuenjoy uchungu. Utakiona kila kitu yote ni simple. Ni maisha tu kwa kila kitu yote inahitaji changement yote. Il faut vitu vichange. Il faut nisikie pene na il faut nione. Il faut mtu akinitraire, il faut nijue ah, huyu mtu ananionyesha gisi iko. Najua mie sisiriki yake tena mtu. Sina tena muda tena kutia mtu mwakili yangu, mtu anifanye hivi kitu fulani, au mtu anichukiza. Mtu anionyesha gisi yeye iko. Nesha yeye. Ndio kwa maana bie biko nje sina haja vikontrole. Mais vitu viko ndani ndio haja ya kukontrole. Mtu anakwambia ukiona adui wa mbali akuwe na nguvu, mais adui wa ndani yako ndio mweko na nguvu. Sasa kuwa wewe peke ndani yako uko unajitilia mashaka, unajiogopea, unaona kama oh hautaishi, hautaishi. Bro, Mungu anakulisha mandege ziziko angani. Kila kitu mwa hii dunia kina kisha kifulia mimi mwanadamu. Yeah? Kila kitu te kinawezekana. Gisi nilikuwa sina kitu nakitafuta nikakipata. Na nyuki hata niko tena tafuta tena kipata tena. Ni kuenjoy hii muda, ni kuenjoy. Kila siku ni kuenjoy. Time ni kuenjoy. Ndarudiye kuenjoy, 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 kuenjoy.
Nisikuwe tu distracted na vitu vya watu. Kwa mtu wa kuenjoy kila moment, kila pain, kila kitu yote kinakutokea. Ni saa kujiuliza, hii kitu kinakuya juu yangu ama ni juu kinitie tena mu next level? Hiyo sasa uko na crayon ikivunjika, ifo jua kisi ya kuichonga, inakuwa ingine opportunity ya kuwa na crayon hata tatu nne. Unasikia? Fungule ile mindset, enjoy pain, live pain, be happy with pain, because pain it show you something you gonna change. Nasikia? Ndio maana mimi sihofu yake tena, mimi naishi kwa hii muda wangu, najikubali, nazidi kuwa bomba. Njoo ile mtu anapasha jitakia, kila siku najua na enjoy. Nikienda tafuta pesa, naenda enjoy kupata pesa. Nikikala na enjoy kuikala, nikilala enjoy usingizi. Njo kisi Mungu alifaa hivi. Mungu akukosea, akukosea hata kitu kimoja kwa tu droit. Mais lakini uko na wewe vita ya wewe peke kwa akili yako. Huzuni wewe peke una create. Kwa sababu hakuna mtu anaona iko ndani yako, wewe mwenyewe unavionaka. Jujue Mungu iko ndani yangu, niko nje, niko juu. Iko natuona ni baba yetu. Ndio ile anasema chochote tutaomba hapa chini ya jua na mbinguni, chochote tutafunga hapa chini ya jua na mbinguni kinafungiwa. Unasikia pale ile upako wanakupatia. Chochote tutaomba hapa na mbinguni kitasikilika. Chochote tutafunga hapa na mbinguni kitafungiwa. Chochote utalibere, chochote utabariki hapa na mbinguni kinabarikiwa. So what? Acha mimi ni enjoy maisha bwana. Wewe kama utaendelea kutia huzuni, ça te regarde kitwa. Ni maisha ni maisha ya kuenjoy, ni maisha ya kufurahi. Ni maisha ya kujitakia vizuri. Kama ujitakie vizuri, no one will come to save you and no one will come to be happy with everything you want. Ndio maana kwa furaha na bila kitu tunataka. Jikubali, jipende, jitabirie mema, furahia mema, furahia mazuri, furahia kila kitu, furahia siku, furahia unaona mwangaza, furahia siku ya leo. Unasikia? Pende siku ya leo, ikubali kuwa mtu wa happiness kile kitu leo. Enjoy, enjoy the pain, enjoy, enjoy happy life. Maana enjoy kila kitu, furahia kila kitu, furaha, uchungu, kila kitu yote. Kwa sababu ndio maisha yetu sisi wanadamu tuko hapa chini ya jua. Taki unavala hii mwili ni unabidi tu ishi tu vile. Enjoy kila kitu kyote kiko mbele yako. Kila kitu chote kinakufikia ni kia kuenjoy. Sasa ukitia huzuni, oh mie hivi, oh mie hivi nasaidia kama watu basi. Hapana, wale watu wanakuonesha gisi viko. Ukisaidia mtu, jua Mungu ndio anatakiwa kusaidia. Usitie imani kwa watu. Mungu ndio mwenye yote, univers nyuma alikujua créer univers. Ndio iko na pouvoir ya kufanyia kila kitu kinawezekana. Ni wewe peke usijitie mvita mwa akili yako, useme huko unapambana, maisha ni mapambano, maisha ni game, maisha iko game. Maisha iko gisi iko. It is what it is. Gisi haujue minute na kia pale ndio itakuwa nini, na ndio gisi uishi unafurahia minute unaona saa hii. Uishi unaenjoy saa hii, usiogope kesho yako. Juu kesho yako maana ni Mungu peke yake. Njoo ile. It is what it is. Ishi hii moment présent ukifurahi, ukitia na force. Kwanza force yani ni kufurahi tu, kila kitu chote kinawezekana. Be with energy, furahi kila kitu. Jikaze like, follow na comment, tuzipata chronique zingine kama na hizi. Cheers, it is what it is. Iko gisi iko, hakuna ya kubadilika. Ciao ciao.